Yes, karibu na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba. Mambo ni mengi kweli kweli kuelekea katika siku yao ya kesho Mafinga. Wekundu wa Msimbazi wana jambo lao, lakini siku hii ya leo chuma kingine kinatambulishwa ndani ya Msimbazi.
Kinatambulishwa. Mambo yamekuwa ni mengi, ratiba imekuwa ni ndogo, mambo ni mengi alafu ratiba imekuwa ndogo. Kwa ujumla leo, kwa ujumla ni kwamba sasa hivi ratiba kwa sababu imebana sana. Hata Simba Day yenyewe nani ngao ya jamii tulikuwa tunajaribu tunge irudisha nyuma. Kwa tunaomba irudishe nyuma ili tuweze kubana ratiba.
Mchungaji, hapo hapo siku kadhaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na uvumi ama na tetesi kwamba mnyama ameomba mechi yake dhidi ya Young Africans iweze kusogezwa mbele. Hii imekaaje? Mnaogopa ama mnahofia mapema?
Hapana, si tunachofanya kwamba ni ratiba. Kwa sababu kucheza tarehe 16, tarehe 20 inabidi tuwe Botswana. Kwa hiyo inakuwa muda ni mdogo. Kwa hiyo ile ni ombi tu. Kama ile ombi watarizia sawa, wasiporizia tutacheza.
Lakini mwenzenu naye anacheza kimataifa.
Yeye ni tarehe 21, yeye ana gap, ana muda wa kupumzika tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuomba. Kwa sababu tumeamua kuomba na bodi ya ligi na hisi wao ndo wataamua kwamba tucheze au tusicheze. Lolote tutakaloamua sisi tutakuwa tayari.
Mbona kwa wekundu wa Msimbazi Simba visingizio vimeanza mapema?
Hapana, tumeangalia ratiba kutokana na mechi tunaenda kucheza nayo. Ile mechi ni kubwa ya klabu bingwa. Mechi za klabu bingwa inabidi ujiandae na muda upate muda wa kujiandaa. Kwa hiyo muda umekuwa mdogo, ndio maana tumekuja tumekubali kufanya hiyo kitu. Lakini yote juu ya yote watakaloamua bodi ya ligi, sisi tuko tayari kucheza, maana safari yetu tuna timu ya kutisha.
Wanasema mnyama anaogopa kukandwa tena.
Hapana, labda wao wanaogopa sisi tukawafunga. Kwa sababu sisi, wewe angalia mechi itakavyokuwa. Atakayepata aibu kubwa sana na atakayepotea mpaka ligi inaanza itakuwa ni Yanga endapo tutamfunga. Sisi ikitokea tumefungwa, sisi tushazoea kutufunga, tushazoea kutufunga.
Mmezoea.
Sasa tufunga hadi mara 5. Kwa hiyo kutakuwa hamna jipya. Jipya litakuja kwao. Tukiwafunga sisi wao ndio watapoteana ligi nzima. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo nao wanahofia hiyo kitu. Wao wanajikaza tu kusema ndio ngoja waje, lakini wanajua mziki wa safari sio wa kitoto. Yeah.
Simba amesajili kweli kweli.
Mwaka huu katika kipindi ambacho Simba amepata wachezaji mwaka huu, kwa sababu kikosi kimekuwa kipana zaidi. Ukiangalia walioko benchi ambao tunahisi watakuwa benchi nao ni wazuri, watakuwa yani sijui nani muanzishe. Hiyo namba 9 ina watu, viungo ina watu. Kipindi kile ilikuwa kina Mpanzu kuwapumzisha kwa muda mtu kumsaidia, Kibu akipumzika hamna, mabeki, ilikuwa ni tabu sana. Leo imefikia hatua watu wamejaa kule mbele, imefikia hatua mpaka tumewapeleka nyuma. Mtu kama Chasambi acheze beki na Kapombe. Ili mradi kupunguza watu, maana watu wamezidi kwa wamekuwa wengi, namba moja na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tuna kikosi kipana, hatuna kisingizio. Hata Fadlu safari hii hamna kisingizio. Kama ni nyumba tushaijenga, tushaimaliza, sasa hivi tunahitaji wapangaji.
Mwalimu Fadlu Davids anahitaji mchezaji mwingine mwenye sifa za ziada licha ya kusajili vyuma kweli kweli, lakini anahitaji mtu mwingine.
Mauaji, yule shida yake anataka mauaji yao makubwa zaidi. Sababu ukiangalia hata hii ziara ya Egypt tumefanya vizuri mechi za kirafiki karibu zote. Na ukiangalia kila mechi tumejaribu kuscore, ina maana tuna striker. Ila yeye anataka zaidi ya pale. Sasa zaidi ya pale unaenda kukutana na kina nani? Unakutana na kina Yanga, utawaburuza unavyotaka wewe. Kwa hiyo mwalimu kumtaka mtu ambaye anaamua mechi ni kitu kizuri. Yaani awe na vitu vyote. Mtu akuamua mechi, umeshapata ushindi, unataka kuongoza magoli, mechi imekuwa ngumu, mtu anakuja kuamua, bado ni jambo zuri. Mwalimu kuhitaji striker bado ni jambo zuri. Mastreka watakuja kuwapima kwenye mechi. Unajua kujua striker. Mazoezi bado hujampima mtu. Mechi ndio zitapima mtu. Na mtu akishaanza kufunga anakuwa na mwendelezo. Mfano, leo hii tuna Soa na magoli 13, Mukwala na magoli 13, umeona? Jean Charles Ahoua na magoli karibu 13 na ziada. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha kwamba Simba safari hii ina watu waliofunga magoli mengi na tunategemea watakuja kufunga magoli mengi kutokana na kile walichokifanya kwenye msimu uliopita.
Wanasema mwalimu ameanza mapema kutafuta kichaka cha kujifichia.
Hapana, hiyo shida bwana, watu wamekaa kimitego sana. Mtu akizungumza ukweli watu wanahama kwenye ukweli, wanaenda kwenye jambo lingine. Walitamani tu asifiwe, jamani safari hii timu yangu ni tishio. Sasa makocha wako hivyo. Kocha siku zote hata mmeshinda goli 10 bado anawaambia bwana kuna makosa mmeyafanya. Kocha siku zote hata mkifungwa anawaambia bwana mmefungwa hii mechi lakini kuna makosa hili na hili na hili na hili na hili na hili. Hiyo ndio shida ya makocha wetu. Yeah.
Mnyama Simba leo anamtambulisha mchezaji mwingine, inasemekana Suleiman Mwalimu kutokea Wydad Casablanca.
Huu ni moto mwingine tena. Ana experience ya kombe la dunia la vilabu, afu unamleta tena kwenye jambo kama hili, ni jambo kubwa sana. Yaani kumpata mtu kama mwalimu unazidi kuongeza kwa sababu yeye ana nguvu. Yule ana tofauti na Soa, ni watu ni striker ambao wana nguvu. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anaamua ni yupi aanze naye. Mwalimu anahitaji kupata zaidi ya striker karibu wanne. Kwamba huyu akikufelisha huyu anaanza, akikufelisha huyu anakupa kitu. Ndio kitu ambacho mwalimu anataka akiingia klabu bingwa afanye kazi comfortable. Yeah.
Mnyama Simba uzi wake inasemekana umevuja ndani ya Simba, amko vizuri.
Mimi nilichofurahi zaidi ni kwamba hata uliovuja wenyewe ni mzuri. Hata ile ambayo inaonekana imevuja ni nzuri kweli kweli. Ikitokea Jumapili wakazindua ile ile, tutafurahi sana. Nimeangalia vizuri. Ile jezi nyeupe ni nzuri sana, nyekundu, hata ile blue ni jezi nzuri sana. Hata kama watakubali kwamba ndio zile, zitauzika sana. Ndio maana zile hakuna mtu aliyebeza, ila tu anasema kwamba zimevuja, lakini hakuna mtu aliyesema zile ni mbovu. Hapana. Ni jezi nzuri sana sana. Za mazoezi ni nzuri, hizi ni nzuri zilizovuja.
Watu wanasema mapema sana kabla mnyama hajaenda kutambulisha rasmi mambo hadharani
Hata kama zile zitakuwa ni zile zile, kwa sababu shida wana Simba ni kuvaa jezi. Shida sio kusema kwamba hii ni jezi si nzuri kiasi gani, ni kuvaa jezi ya msimu. Full stop. Tumevaa jezi ambazo zingine zilikuwa zinani kabisa, lakini tulizivaa. Kwa hiyo hata hizi tutazivaa. Na safari hii kampuni kama hiyo ya Dola imefanya kazi kubwa sana. Waliotuletea kampuni kubwa, yani Nike, ukiona kama Nike, ukiona Puma, katika makampuni matano bora hii nayo imo. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuvaa jezi yenye ubora mkubwa zaidi mwaka huu.
mwaka huu.
Kwa kuanzia tunaanzia na hiyo kesho kutwa tarehe 31 tukaenda kwenye uzinduzi wa jezi zetu. Uzinduzi wa jezi zetu utakuwa ni bora zaidi kwa sababu Simba ni watu wa kutengeneza vitu. Wametengeneza kitu kikubwa kwamba mechi hiyo itafanyika Masaki, nani watazindulia Masaki. Na kama watazindulia kule kutakuwa na kiingilio. Simba ni wabunifu. Hata Yanga mwisho wa siku atakuja atakuwa anaiga hivi vitu kwa sababu kila ubunifu wa Simba Yanga ameiga. Kwa hiyo hata hili wataliiga. Hata uzinduzi huu tunaenda kuufanya kesho kesho. Nao wataiga tu mwisho wa siku kwa sababu ni vitu ambavyo vinavutia watu. Leo mkoa huu tumewahi kwenda Morogoro, umeona. Kwa hiyo safari tumeamua tena kwenda Iringa, mambo zetu tumeenda wilayani, tumeenda kwenye wilaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ubunifu ambavyo inatoka kila mwaka, ubunifu kama uwepo. Na wale waonje raza ya Simba. Sio kila siku Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ubunifu mzuri sana sana.
Mchungaji, watani zenu wa jadi Young Africans wanakuambia tabu bado yuko pale pale kuelekea katika mchezo wenu tarehe 16. Clement Mzize bado yupo Jangwani sana.
Wao wanakariri, maisha huwezi kukariri, mambo yanabadilika. Timu ya Yanga sio mbovu. Umeona bwana? Simba sio mbovu. Atakaye mzidi mwenzake atapata nini? Atapata ushindi. Hata siku moja ukiangalia na wao wamefanya usajili mzuri. Simba naye amefanya usajili mzuri. Atakaye muini mwenzake kwenye hiyo mechi ndio atakayeibuka mshindi. Sababu sasa hivi tumeshuhudia wachezaji wa kimataifa, tumeona kwenye hizi timu mbili zote.
Ndio.
Yanga wamempata mtu kama Akua, wamempata mtu kama Doumbia yule, wamempata mtu kama Kante, Conte. Ni wachezaji wazuri ambao tumewaona. Kwa hiyo ukichanganya nao waliopo, timu itafanya vizuri. Sisi itakachosaidia Simba Sports Club zaidi ya Yanga ni kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao mwaka jana walicheza fainali kombe la shirikisho na tumeongezea wengine wa kimataifa.
Ndio.
Ndio maana tumwambia Simba itakuwa moto zaidi kuliko Yanga. Kwa sababu narudia tena, Simba imecheza fainali. Wachezaji waliocheza fainali bado wapo, wana experience kubwa. Ukichanganya na hao ambao wamewaleta, tunaweza kupata kitu kikubwa zaidi kuliko mwaka jana. Yanga wachezaji waliopeleka timu mashindano makubwa ni wale walioishia makundi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wameongeza wengine ili waje wawapush. Kwa hiyo ukiangalia kati ya hizi timu mbili, utakuja kugundua kwamba Simba safari hii yeye ana mtaji mzuri zaidi wa kuweza kushinda, kufanya vizuri. Pili, Simba ana mwalimu ambaye mwaka jana alikuwepo na mwaka huu yupo. Kwa hiyo yeye alichofanya, yeye ameenda kujazia mashimo na mapungufu. Na ndio maana sasa hivi analalamika, nataka hiki nataka hiki, kwa sababu mapungufu anaona. Yanga yule mwalimu ambaye alisababisha akachukua ubingwa hayupo. Kwa hiyo Yanga kama wanaenda kuanza upya. Huyu kocha ni mgeni.
Unawaona Yanga msimu unaofuata ama msimu huu hawatafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Siwapi nafasi kufanya vizuri kwa sababu moja. Mwalimu ni mgeni, mpaka aje achanganye, aje azoeane na wachezaji, mfumo uje ukubalike, nusu msimu ushafika. Hiyo ndio shida ninayokuambia mimi. Yule kocha Mfaransa, kwanza si makocha wa Kifaransa na mpira wetu ni tofauti.
Yanga msimu uliopita walibadilisha makocha takriban watatu na wakauchukua ubingwa, mchungaji.
Na mbaya zaidi ni kwamba hivi mwaka huu Huu unaokueleza mimi ambao huu Yanga tunategemea aje afanye vizuri. Mwalimu aliyeondoka leo pa Makombe alikuwa ni mwalimu sahihi, ambaye mwalimu huyu moja kwa moja ametoka kwenye klabu cha Afrika hapa hapa na alifanya makubwa. Huyu anayekuja amefanya kitu gani kwenye klabu za Afrika? Hii ndio shida inapokuja. Mbaya zaidi ni kwamba mpaka azoe mazingira, mifumo wachezaji waje waizoee, ndio shaka yetu inapokuja. Kwamba ingekuwa yuko kocha alipo ubingwa angebaki, alijua madhaifu ya Yanga yako wapi. Kwa hata usajili angeufanya udhaifu ambao anajua madhaifu yako wapi. Ni tofauti na Wasimba. Wasimba anajua kabisa beki ilikuwa anasumbua, striker ilikuwa anasumbua, kiungo ilikuwa anasumbua, letee huyu, letee huyu, letee huyu. Na hii inampa indicator kwamba akifeli huyu wa Simba naye hatakaa. Kwa sababu tayari umesajili wewe na umetoa mapendekezo wewe na watu umeletewa. Kwa hiyo watu wanachohitaji sasa hivi ni makombe.
Makombe.
Nyumba imejengwa, finish imemaliza, bati limepigwa, tunahitaji mapangaji sasa hivi.
Fadlu hana kwa kujifichia.
Hamna cha utaweza kusema tena unajenga timu tena.
Hana sababu.
Sababu utaitoa wapi? Kwa sababu yote umeletewa, kila kitu umeletewa, umepewa season, umepewa, yani season ya mwaka huu umepelekwa kule kule kupelekwa mwaka jana. Sema ambayo ni tulivu kwamba ufanye unachotaka wewe. Sasa zaidi hapo watu watakuelewa vipi? Lazima ushinde. Hata hiyo mechi ya Simba na Yanga lazima Simba ashinde kwa vyovyote vile. Asiposhinda sasa lazima tutakuwa na question, kwa nini umeshindwa kushinda hii mechi? Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa vitu vingi hapa katikati ambavyo mwalimu wa Simba inabidi afanye kweli. Bila hivyo wana Simba hawatamuelewa. Hiyo ni kweli kabisa. Huo ndio ukweli. Leo nimeamua kuzungumza kiuchambuzi, sijaamua kuzungumza kiushabiki. Ndio maana leo nimekuta nimetulia zaidi. Nimezungumza ule usahihi wa mpira wa Tanzania kwamba ukoje. Hiyo ni moja. Pili, kuhusu GSM. GSM zile vilabu ambao kuna visajili mwaka jana, vile vilabu vilikuwa vinanufaika na hela anayoitoa nani?
Yeah.
GSM. Sasa tunahitaji kupata watu wengi ambao watakuja kujisaidia klabu zetu. Sio umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo GSM aendelee kudhamini vilabu vingine.
Bado nakuja.
Kwa maneno ya mchambuzi mchungaji.
Tunahitaji yani kwa hali jinsi ilivyo, tunahitaji wawe wengi kwenye vilabu vyetu. Shaka inakuja kwamba huyu anayetoa hela, huyu naye ana timu ambayo inashiriki huko, ndio shaka watu inapokuja.
Ndio. Ndio.
Inawezekana timu ikafungwa kiuwezo tu, watu wakaanza kuhoji kwa nini timu hii ilikuwa vile na vile, kwa sababu hii na hii na hii. Sasa ile shaka ile ndio watu wanataka kufanyaje? Ndio hiyo ambayo sisi tunakuwa na wasiwasi nayo. Lakini kudhamini vilabu ni sio kitu kibaya, kwa sababu hata Mo amewahi kudhamini vilabu siku za nyuma.
Ndio.
Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi yeye ajipambanue jinsi ya kuweza kuwafadhili wale watu. Kujipambanua kwake ni huku kufanya hivi, timu ambazo zinasajiliwa na ambazo zinafadhiliwa na GSM, ambazo zinapewa zile hela, umeona bwana, zionyeshe mahaba kama ilionekana mwaka jana na mwaka juzi. Wewe unaingia mkataba saa 9, mechi unacheza saa 10, ndio hilo watu wanakuwa na shaka nalo. Kuna vitu vya kuviondoa ili watu wasio na question. Question wenyewe wanasema wasiwasi nao ni akili.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi huu nao umeleta shida zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tunahitaji yale mambo yasije yakajitokeza katika ligi yetu. Hii ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ionyeshe ubora wake. Hiyo namba 2. Namba 3, marefari. Marefari sasa hivi wawe fair sana. Mtu kama anastahili kufungwa afungwe kwa mpira. Pasiwe na mambo yale ya kubebana. Mtu afungwe ashinde kwa uwezo wake, sio kubebana. Maana yake nini? Tunaenda kumpata ligi nani bingwa ambaye anakuwa ni legevu. Kwa sababu matokeo ya bingwa legevu unampima kwenye kila bingwa akikutana na mabingwa wenzake. Unakuta mtu anatokea hatua za awali, ndio utagundua kwamba huyu mtu hakuwa sio sahihi kwenda. Unamkuta namba 3 wa ligi anaenda kucheza fainali. Sio unapasoma hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Namba 3 wa ligi anaenda kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Unakuja kugundua huyu namba 3 alifanywa figisu. Sio umeelewa? Huyu wa kwanza alikuwa anacheza kiujanja ujanja. Sasa ili hayo mambo yasitokee, tunataka marefari wawe fair. Wachezeshe ili bingwa akipatikana anapatikana bingwa kweli. Akienda kuwakilisha anaenda mbali. Ya. Ndio kitu ambavyo vitu ambavyo nataka kuviona mwaka huu kwa ligi yetu ya Tanzania. Pili, hiyo ni 3. 4, bodi ya ligi ikishapanga tarehe pasiwepo na mabadiliko. Tarehe ikae vile vile.
Kwa mfano ngao ya jamii, ila mmeomba.
Vile vile. Ni maombi. Maombi yana mawili, kukubaliwa ama kukataliwa. Si umeelewa?
Wewe unapendekeza nini mchungaji?
Mimi napendekeza kwamba ile mechi ingeahirishwa.
Mchungaji.
Ingeahirishwa.
Mchunga.
Kwa nini nakwambia hivyo? Mimi natamani ile mechi ingeahirishwa kutokana nini?
Mechi ya tarehe 16 unatamani?
Yaani narudia tena unielewe vizuri. Maombi ni tofauti na kukubaliwa. Mfano kama si mimi mchungaji, mimi lazima niombe. Mungu amejibu, hakujibu, mimi lazima nifanye nini?
Uombe.
Ndio maana watu wanauliza, mbona mchungaji uko unaombea timu ya taifa ikufanya? Kwambia hivi, siku zote lazima uendelee kuomba, lakini ukiomba majibu unamwachia Mungu ndo anajibu.
Ndio.
Si umeelewa? Ila wewe timiza wajibu wako wa kufanya nini? Wa kuomba. Ukitimiza wajibu wako unakuwa huna shida yoyote. Sasa sisi tumepeleka maombi. Na yale maombi kama mtego.
Ndio.
Tuwaone je.
Samahani kidogo.
Unasikia? Yale maombi yana mawili. Ukubaliwe na wao tunawapima, je, hao waliokaimu wataweza kusimamia weledi wao? Vyote ni vipimo vile.
Kwa mnawapima viongozi wa bodi.
Tuwaone je watakubali? Sio maana bwana, tunawatikisa mapema kwamba watakubali.
Kwa Simba inatikisa msimamo wa viongozi wa bodi ya ligi.
Vizuri yeye. Wakienda tu kombo kairisha, tunajua ni yale yale tena. Mimi nakwambia, tunaomba ni yale yale tena.
Mchungaji. Kwa mpo katika vipimo vyenu mna testi.
Hivyo ni vipimo vya mwanzoni kabisa. Je, baadaye nao watafanya hivyo?
Lakini msimamo ubaki
Ule ule tarehe ikipangwa lazima watu wacheze. Sio maana mpaka hivyo.
Ndio.
Tarehe ikipangwa watu lazima wacheze. Tunaangalia wao weledi wao uko wapi, wataweza kwenye ligi, kwa sababu hili jambo dogo. 16 tunaomba tupelekee tarehe 25. Kama hilo limeshindikana, hao hao ambao wameomba ukiwakubalia baadaye wanasema pale hamna ligi, pale hamna bodi ya ligi bana. Mimi tunakueleza.
Mpo katika michezo.
Sisi tunataka tuwapime tuone je wako vizuri.
Ndio maana mmepeleka maombi.
Maombi yetu sikilize.
Lakini hamuogopi.
Hatuogopi, tuogopa vipi?
Mnaenda kupima weledi na umakini.
Ya.
Yatakuwa ya msimu uliopita.
Ya.
Hatuchezi tunacheza.
Sasa kwa nilivyowasikia tokea jana, wanasema msimamo ni ule, msimamo ni ule ule. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwapima sio kwa hivyo tu, kwa vitu vingi, ili tuweze kupata kitu ambacho kitakuwa bora zaidi.
Kwa tutarajie.
Vitu vinne umevikumbuka?
Navikumbuka mchungaji.
Ni kipi na kipi? Nimesema kuhusu swala la udhamini, nikasema swala la marefari na swala la bodi ya ligi tunaozungumzia kwamba tarehe ikipangwa ya tarehe fulani iwe hivyo hivyo.
Ndio. Marefari, bodi ya ligi ndio tunawazungumzia. Hivyo. Lakini nyinyi mtakuwa mnapeleka chombeza.
Haya ufia yataisha, na malalamiko ya kuomba kitu hayataisha, kwa sababu kile ni chombo kwa ajili ya kutoa maamuzi ya mwisho kwamba kitu fulani kipelekwe mbele au kirudishwe nyuma. Haitaisha. Wao wanataka waonyeshe kwamba ni nini. Tarehe ikipangwa kama tarehe 5, tarehe 5, tarehe 10, tarehe 10. Anayekuja kama anakufa afe.
Ila mchungaji unaomba mechi.
Iahirishwe kama mimi. Hapo umeshanielewa mpaka hapo. Mpaka uwe na D mbili unaweza ukanielewa.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.